Ndugu yangu, bora ulivyokuja. Kwanza nakupigia simu yako sikupati, sijui umeweka bondi ama umeuza. Tuachane nayo. Mdogo wako alikuwa anaumwa, tena alikuwa anaumwa hoi hoi. Nikasema siwezi kukusubiri wewe, sijui ulipoenda. Nikaamua kuchukua akiba yangu kumpeleka hospitali. Daktari alipoleta majibu, kumwambia DC mwenyewe.
Amna, wewe mwambie tu.
Wewe shida nini? Ni umeathirika?
Si bora angekuwa ameathirika tungeweza kuambia ndugu achangishe michango tukaanze kununua hizo dozi. Tumempima, tumemgundua ana mimba. Mdogo wako ana ujauzito, muulize wa nani na ni mgeni hapa mjini.
Mimba tena? Wewe Naifat. Yaani kumbe umetoka na mimba kijijini kuja nayo mjini tena hujaniambia.
Hapana kaka, mimi sijatoka na mimba kijijini. Mimi nimefundishwa maadili mema. Na wala siwezi kupata mimba kabla sijaolewa. Hii mimba nahisi ni rafiki yako aloniingilia kimwili.
Mkango ndio umekupa mimba.
Kwani ana rafiki mwingine zaidi ya Mkango? Mbona kaka hafanani na vitu anavyovifanya? Yaani hafanani hata kidogo.
Sasa sikiliza, ili swala niacheni mimi, najua namna gani ya kufanya. Sawa?
Utamfanya nini sasa?
Mkango lazima hii lazima ngoja.
Allah! Allah! Allah!
Samahani. Habari yako kaka?
Safi, mambo.
Poa. Samahani, kuna msaada nilikuwa nahitaji kutoka kwako.
Msaada gani?
Nilikuwa naomba nisaidie kumpata rafiki yako yule Makoti. Sijui kama rafiki yako, lakini nafahamu kwamba mnafahamiana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kumpata Makoti. Mimi pesa yote utakayohitaji nitakupatia.
Makoti. Kwa nini mjamalizana?
Hapana, hatujamalizana bado.
Mimi ninavyotambua kwamba hata naye pia si alimfumania mume wako pamoja na mdogo wake. Nilihisi labda kesi yenu mlimaliza hivyo juu kwa juu, kwa hiyo sikujua kama bado kuna bifu tena.
Tena sikiliza nikwambie. Nafahamu fika kwamba wewe pia unalitambua hili swala. Kwa sababu hata siku ile alivyokuja kwa mjumbe, uliniambia kwamba tunaenda kumfumania Makoti, alafu tukamfumania mume wangu. Kwa hiyo naomba nikutahadharishe tu. Kakaangu mimi ni mkali mno. Kwa hiyo kama na wewe utajihusisha katika hili swala, itakukosti. Fanya unachokiweza ili niweze kumpata Makoti.
Sawa dada yangu, mimi nimekuelewa. Sio ni haja ya kuanza kubwatizana hapa njiani, watu wanapita tukaonekana kama ni watoto, alafu sisi ni watu wazima, umenielewa? Mimi nitakusaidia jinsi ya kumpata Makoti. Cha msingi tubadilishane mawasiliano.
Hamna shida, nipatie simu yako.
Ni Sefu nani jina?
Shu.
Shu.
Mm.
Kwa hiyo Shu, naweza nikakutafuta muda wote hata kama ni usiku.
Nisikilize nikwambie, mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo haya mambo yako unayoyafikiria mimi siyahitaji. Naomba tu ufanye unachokiweza nimpate Makoti na si vinginevyo.
Lakini sio kwa ubaya, tunapeana tu msaada. Sawa basi, mimi nitafanya kama utakavyo.
Sawa.
Nitakupigia muda unaohitaji, sawa? Tuendelee Makoti na kusikiliza.
Yaani mzee, mambo yamezidi kuwa mabaya. Yaani huwezi amini dadangu sasa hivi ana mimba. Na anavyodai ile mimba kuwa ni ya kwako. Sisi tunafanyaje hapo Mkango?
Huyu dada yako anavuta bangi au kuna ujinga ambao unamuingilia? Sasa inawezekanaje vipi yani eti ujauzito wa kwangu aliyekuwa mimi sikuwahi kulala naye hata siku moja?
Yaani hiyo mimba si ya mtu ambaye alibaka mwanzo na tukakubaliana kwamba wewe ndo unapokea au majukumu kwamba wewe ndo umembaka. Maanake hiyo mimba si ni ya kwako sasa baba.
Sasa Makoti, mimi nilikubali hivyo kwa sababu ya kusaidia wewe. Mimi nilifanya hivyo kwa sababu ya kuokoa wewe aibu yako. Sasa unafanya hivyo ni yani yeye ajue kwamba mimi ni baba wa huyo mtoto inakuwaje?
Kwani sasa hivi anaojulikana kuwa amembaka yule ni nani?
Hata kama mimi najulikana, lakini mimi si nilikusaidia wewe.
Sasa inabidi pia na hiyo mimba unisaidie kama ulivyonisaidia mwanzo.
Hapo mimi ndugu yangu nakwambia tutazidi kuvunjiana heshima, tutazidi kukoseana, alafu mwisho siku tutagombana kabisa. Mimi siwezi kukubaliana na hicho kitu. Ukweli wote wewe ndio unaojua. Kwa sababu wewe ndio ulihusika katika hicho kitendo.
Kwa hapo tunafanyaje sasa?
Kitu ambacho mimi naweza nikakushauri ni kutoa tu hiyo mimba.
Kutoa ujauzito wa mdogo wangu siwezi ndugu yangu. Yaani aje afariki ghafla tutafanyaje hapo?
Hasa kama huwezi kutoa hiyo mimba, tafsiri yake kwamba yule mtoto akizaliwa atakuita wewe nani? Atakuita baba, atakuita kaka au atakuita mjomba?
Mimi hapo siwezi kuwa baba kwa sababu nishakwambia mimba sio ya kwangu. Kwa mtoto pia atakuwa ni wa kwako.
Ndugu yangu unazidi kunikosea heshima, unaona? Kwa msaada wangu kwako mimi ndio umekuwa tena unanigharimu, si ndio? Mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Kitu ambacho mimi naweza nikakushauri, kama huwezi kutoa ujauzito basi mpeleke kijijini.
Ngoja basi tuone hivyo. Basi ngoja nitafute hata leo nauli kama ikiwezekana aende hata leo. Sawa, lakini basi ndugu zako ukipiga simu ukitaka kuongea na baba mwenye mtoto nakupa wewe. Kubaliane.
Acha kuleta mambo yako ya kitoto bwana. Ujinga tu hapo.
Hapana, sina nachokijua kuhusu mume wako. Kwani yeye ukimuuliza anakwambiaje?
Mama mwenye nyumba. Najua ulikuwa unatushutumu sisi tunatembea na mumeo. Maana mpaka dakika ya mwisho ulituita kikao na ukatuonya tusitembee na mumeo. Lakini taarifa zilizokuwepo hapa ni kwamba huyo mpangaji mpya ndo anatembea na mumeo. Yaani kama unaona ndoa yako imeharibika, imevurugika, basi ujue ni mpangaji mpya. Na huyo mpangaji mwenyewe sasa hafagii uwanja, yaani in short zamu zake hafanyi kabisa. Anajiona kama vile mume anaye, yaani anatamba naye.
Hapana, sina nachokijua kuhusu mume wako. Kwani yeye ukimuuliza anakwambiaje?
Aha, kumbe. Asante kwa taarifa.
Sikia sasa. Cha kukusisitizia tu, chonde chonde, usinitaje. Yaani usinitaje kabisa, mimi nimeamua tu kukufikishia hizo taarifa ili usiwe na wasiwasi. Lakini usinitaje.
Kuhusu hilo, ondoa shaka. Asante.
Kijana, samahani, naomba nikulie muda wako kidogo.
Heshima yako.
Eh?
Heshima yako.
Maraba, maraba, nimeshaitikia. Samahani, mimi sio mwenyeji sana wa eneo hili. Mimi natoka sehemu moja napaita Bukoba Kaitaba. Hivyo nimekuja hapa niko nanunua pesa za zamani. Sasa sijui kama utakuwa unazo.
Mimi hizo pesa sina, ila kwa sababu ni biashara na uwezo wa kufanya mchakato na zikapatikana. Na uwezo wa kuzitafuta na zikapatikana.
Okay. Kama hii hapo unaiona. Hiyo nanunua kwa shilingi 10,000. Hiyo shilingi 5 nanunua kwa shilingi 10,000.
Sawa sawa.
Lakini pia kama utakuwa na shilingi 1 Shilingi moja kama hiyo nanunua kwa shilingi 20,000.
20,000.
Lakini kama ikatokea umepata pesa ambayo ina kitobo katikati kama hii.
Ah, hiyo yenye kitobo hii.
Hiyo nanunua kwa shilingi 100,000 kila moja.
Aise. Kumbe ni dili sana hivi vitu. Mimi huwaga navisikia tu. Bwana eh. Sawa.
Kama utabahatika kuzipata, nina shida nazo sana.
Kwa hiyo sasa mimi nitakuwa nakupata wapi labda kama nikizipata kwa mfano, au nitakukuta tu hapa hapa?
Hapana, hapa labda tubadilishane mawasiliano.
Sawa hiyo.
Tena mimi nitanunua kwa hela nyingi zaidi. Kama utapata nyingi zaidi nitakuongeza pesa nyingi zaidi.
Sawa.
0653 63 12 95. Save Baba Yaga ili usije ukasahau.
Baba Yaga. Sawa, mimi nitakutafuta mzee wangu. Nitakutafuta.
Ah, sawa.
Sawa.
Ah, pesa iko mfuko wa shati.
Haina shida.
Haya kijana.
Makoti, mbona unapoteza muda ndugu yangu?
Si ndio hizo hapo?
Wewe umezipata wapi hizi mzee?
Ah, mimi siwezi kukosa vitu kama hivyo. Mimi ni mzee wa kale shehe. Nazo nyingi tu humu ndani.
Ndio hizi hizi mwanangu, leo tunaweza tukafanya siku yetu ikawa nzuri kabisa.
Sasa uhakika pesa ipo, sasa tunatoka tunaenda afu hamna chochote.
Oh, yule mzee ana uhakika kabisa kwa jinsi nilivyozungumza naye anaonekana ni mtu pisi kabisa, yani ana noma.
Sawa.
Sasa cha msingi unajua nini? Wewe nisubiri mimi niingie chapo alafu nikuletee mzigo.
Sawa sawa. Oh. We, arudisha ndevu hapo. Leo ukapata hela peke yako, mimi na kichaa tunaenda wote. Ah, dondoke.
Maamina, huyu dada kiboko. Yaani miezi miwili kwenye 500,000 kaniletea shilingi 5,000.
Kwenye 500,000 katoa 5,000.
Miezi hiyo.
Huyo mama yupo serious.
Si unajua alikuja hapa shoga. Mwanangu anaumwa, shoga yangu ni stiri mwenzio. Huruma sasa sio mama tulozaa. Nikaamua kumpa hasa kwenye 500,000. Huu saizi mwezi wa pili kanirejesha shilingi 5,000. Hivi yuko serious kweli?
Lakini hayo mambo unataka mwenyewe. Toka mwaka jana nakwambia hao watu waliotusumbua tuwaache. Wao wamewang'ang'ania, utajua mwenyewe.
Serious.
Yaani kwa siku nitafungia kibwebwe huyo, yaani nitamuitia ngoma hata niona mbaya.
Kwa shoga mtu achane na hayo. First of all, isha ya maisha, maichukuliaje?
Hapo ndio upopasahau. Maana tusivae tena hivi vijola. Mpaka tunakutana tumevaa hivi tena. Shoga yangu tukate vitambaa. Yaani tushone mshono pambe.
Habari zenu jamani. Mama mjumbe wa mguni wa kwako. Nimetoka zangu kwenye mihangaiko yangu narudi nyumbani. Uso kwa macho na shemeji anaingia chumba cha jirani. Na kwa kuwa haukuwa pale nikajua moja kwa moja umekuja kurejesha hapa, maana najua ni siku ya marejesho. Mimi mwenzako nilishamalizana naye. Shoga yangu ananidai, hatudaiani. Sasa nikaona hapo tusiandikie mate na wino upo. Mambo kwa ushahidi mama. Mambo kwa ushahidi. Huu unaitwa umbea Pro Max. Jione.
Ah. Haya, nipo huku. Umeniona? Haya.
Heshima yako.
Ah, maraba, maraba.
Wema.
Ah, maraba, maraba, nimeshaitikia bana.
Hizi hapa pesa zenyewe.
Wapi hizi?
Huyu jamaa yangu ndo alikuwa nazo. Kwa hiyo nilipomfikishia lile dili akaniambia tuzipeleke.
Ai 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 ai. Yaani nakwambia hii pesa imetengenezwa na Malkia Elizabeth. Hii pesa ni ya thamani sana. Sasa mimi nitapa shilingi 20,000 kila moja.
Mzee, hizo unafanya nini?
Ah, hilo sio jambo lako, hilo halikuhusu. Mimi nataka pesa, mimi nitawapa hela. Eh? Hapa pesa ipo. Madamu mmenifurahisha kwa kuzipata hizi, mimi nitawapatia pesa nyingi nyingi zaidi ya hizi. Ni juhudi zenu tu kwenye kuzitafuta hizi pesa.
Sasa unampaje huyo wakati mimi ndo mwenye pesa? Yeye mlete. Mimi ndo hizo mwenye shilingi ya zamani. Nampa pesa huyu mkango zinamhusu nini? Mimi ndo nitakugawia.
Haina haja ya kugombana. Hapa pesa ipo. Nyinyi hata mkija na pesa zimejaa kwenye container, mimi nitanunua, pesa ipo. Haya, mimi natakie siku njema. Haya, kuna mtu ambaye ananidai?
Hapana.
Haya, tafuteni hizo hela. Muda wote, saa yote, piga simu.
Haina shida.
Haya, haya.
Yule mzee atakuwa mshirikina yule. Haiwezekani anunue pesa za zamani za kitu gani, za kufanyia nini?
Ah, hiyo acha, acha hiyo. Hiyo sio nzuri. Masuala ya ushirikina wewe hayakuhusu. Wewe angalia pesa. Eh? Eh. Eh.
Nakuja jamani. Mwanamke mjaluta mpalamia ukuta usiokuwa na haya kutembea na wanaume za watu. Puh, umenishinda wewe mwanamke tabia.
Sasa dada jamani, mimi kosa langu nini jamani? Mimi sitembei na mume wa mtu yoyote, mimi nakaa peke yangu humu ndani.
Eti wewe usitembee na mume wa mtu. Hebu nipishe kwanza nichelewesha mimi. Kwa usalama wako toka nje mwenyewe kabla sijakutoa ninavyotaka mimi. Naona wewe unielewe. Hebu twende huko. Aya, huyu nani? Si ulikuwa unakataa wewe? Si huyu mume wa mtu, huyu si mume wa mtu. Si huyu ulikuwa unakataa kitu gani?
Hey, mjumbe kweli atutiai.
Ulikuwa unakataa nini? Ongea sasa, wewe usiseme tumekusingizia. Huyu si mume wa mtu, si mume wa mtu huyu.